Usisahau kusubscribe.
Rechron TV inakuletea dondoo za matokeo ya kidato cha sita katika mwaka wa masomo mwaka 2020, ambapo shule mbalimbali zimeweza kufanya vizuri na baadhi ya watu wameweza kufanya vizuri kujikwamua kabisa katika swala zima la taaluma. Sasa ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe hapo chini, ni neno jekundu. Baada hapo itatokea kengele, iguse na vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all. Hapo itakuruhusu kabisa kupata video zetu kwa urahisi kadri zinavyopandishwa ndani ya channel hii. Basi tutazame shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri kabisa katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020. Nitaanzia shule ya 10 mpaka nitafika shule ya kwanza, na pia nitaweza kutajia ipo katika mkoa gani, ilikuwa na watahiniwa wangapi, na ni shule ya private ama ya government, au ni shule ya serikali ama shule binafsi. Basi tutazame shule ya 10. Shule ya 10 ilikuwa inaitwa Dareda. Hii ilikuwa na watahiniwa 114, ipo katika mkoa wa Manyara na ni shule ya serikali. Shule ya tisa ilikuwa inaitwa Mwandeti, ilikuwa na watahiniwa 43, ipo mkoa wa Arusha, ni shule ya serikali. Shule ya nane ni Kibaha, ilikuwa na wanafunzi 135 waliotahiniwa katika mtihani, ipo katika mkoa wa Pwani, ni shule ya serikali. Shule ya saba ni Ilboru, hii ilikuwa na watahiniwa 147, ipo katika mkoa wa Arusha na ni shule ya serikali. Shule ya sita ni Tabora Boys, hii ilikuwa na watahiniwa 96, ipo katika mkoa wa Tabora na ni shule ya serikali. Shule ya tano ni Tabora Girls, hii ni ilikuwa na watahiniwa 88, ipo katika mkoa wa Tabora na ni shule ya serikali. Shule ya nne ni shule ya Mzumbe, ilikuwa na watahiniwa 137, ipo katika mkoa wa Morogoro na ni shule ya serikali. Shule ya tatu ni Ahims, hii ilikuwa na wanafunzi 103 waliotahiniwa katika mtihani na ipo katika mkoa wa Pwani, ni shule ya binafsi ama private. Shule ya pili ni Kembos, hii ilikuwa na watahiniwa 37, ipo katika mkoa wa Mara, ni shule ya binafsi. Shule ya kwanza iliyoshika hatamu kabisa katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020 ni shule ya Kismil. Hii ilikuwa na watahiniwa 53, ipo katika mkoa wa Arusha na ni shule ya serikali. Sasa baada ya kufanya dondoo na uchambuzi wa matokeo haya, ni dhahiri kwamba shule za private ama za binafsi zimewekwa chini kabisa. Shule za serikali zimeshika hatamu sana, kwa sababu ndani ya 10 bora kuna shule za private ama za binafsi mbili tu ambazo ni Ahims na Kembos. Kwa hiyo unaweza kuona shule nane zilizobaki zimeweza kujichukulia hatamu na ni shule za serikali. Kwa shule za serikali zinaweza, ile hali ya kusema kwamba shule za serikali haziwezi kuliko za private, sasa hapa tunaweza kuona kwamba sio sahihi. Basi ili kuendelea kupata dondoo zetu zaidi kuhusiana na masuala ya taaluma, uchumi na kadhalika, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakayotokea. Vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza chenye neno linalosomeka kama all. Hapo kabisa utapata video zetu kwa urahisi ndani ya muda mfupi tu, mara tu video itakapopandishwa katika channel hii. Usisahau pia kushare, kucomment, na kama una swali lolote unaweza kucomment hapo chini. Na kama umependa video hii, gusa sehemu ya like ili kuipenda video hii.